Someone stopped our car and said, "Hii ndio barabara."
Ledama Olekina amekuja confronting William Samoei Arap Ruto face to face in burial ceremony ya Johana Ng'eno. Na hii ni baada ya Ledama Olekina kublockiwa na residents wakati ambazo alikuwa anaelekea pale. Unajua ilikuwa junction, barabara ya kuelekea kwa kina Murkomen, Elgeyo Marakwet, na barabara ya kuelekea Narok. Sasa unajua Elgeyo Marakwet na Narok wanashindaniana kitu kama kutoka Elgeyo Marakwet kwenda Narok ama kutoka Narok kuelekea Elgeyo Marakwet ni kitu 150 to 200 ama 300 kilometers, inalingana tu na barabara unaweza taka kupitia. Umeona guys, but ukipitia ile shortcut inaweza kuwa 150 kilometers. Sasa ukweli wa mambo, ile barabara ya kuelekea kwa kina Murkomen ni barabara ya ajabu. Juzi nimeona William Ruto akiongea hii mambo ya Stephen Kalonzo kwamba hajajenga barabara kwao. Sasa hii nini? Unajua William Ruto anaongea tu bila hata kufikiria. Yeye kitu imemfikia kwa mdomo ndio anatamka. Bora anafanya campaign. Bora anataka kufurahisha wananchi ama kumake sure anajenga uadui na wana opposition. Sasa hii barabara ya kuelekea kina Murkomen ni barabara mbovu zaidi, na ile barabara kuelekea upande wa Narok pia ni barabara mbovu zaidi. Na huyu Senator Ledama Olekina ni senator wa Narok County. Nakwambia wananchi walimblock na kuuliza, hii ndio barabara kwenda Singapore? Hii ya kuelekea kina Murkomen ndio ya kuelekea Singapore? Ama hii ya kuelekea Narok ni barabara ya kwenda Singapore? Hebu jaribu confront rais today. Na ndio maana huyu jamaa akaenda confronting the president. Nakwambia kuliwaka. Nakwambia you are going to be shocked. And in the same same video, mamake Johana Ng'eno akawa anauliza maswali. Leo rais amefika hapa, nataka majibu. Nini iliua Johana Ng'eno? Licha ya kwamba tunaambiwa ni ajali ya ndege, but once the truthful man ashaongea, Rigathi Gachagua. Unajua sio vifo vingi Rigathi Gachagua amekuwa akizungumzia. Kuna vile vifo hapa nchini Kenya ya viongozi. Hata ukifuatilia vizuri utakuja kuona kwamba wale viongozi wanaendelea kupotea ni wale viongozi maybe watakuja defeat somebody in future, na ndio maana wanaendelea kumalizwa. Umesikia guys? Sasa I want you to watch, but ensure umelike video ili ifikie watu wengi kama kawaida. You see guys, without your support ningekuwa nimezimika kitambo sana. Acha Mungu aendelee kuwatetea na kuwapigania kwa kila jambo, na wale wageni wote ensure mnajiunga na sisi hapo chini kwa kubonyeza alama ya subscription. Ukiwa Facebook unatufollow, TikTok unatufollow, then YouTube una subscribe hapo chini. Now, without wasting time, nataka usikie Ledama Olekina, then usikie mamake Johana Ng'eno. Unajua kuna Kalenjin mmoja anatuambia licha kwamba huyu mama anaongea Kikalenjin, but tunaarifiwa story anaongea, utakuja kusikia residents pale ama mourners wakicheer, wakicheer kwa mpigo kabisa, kumaanisha mambo anaongea ni mazito. Tunaarifiwa anamaanisha anataka majibu. Huyu jamaa ni nini kilimuua? Huyu jamaa what happened? Na ndio akaabiri hiyo ndege na ndio akaenda kukutana na mauti. Can you watch?
Kifo ni kitu mbaya sana. If there was a way we could have a conversation with God, ni kumwambie aachane na hiyo kifo. Because it takes the best of the best. Your Excellency, I'm very emotional because I knew Ng'eno very well. I've written a small tribute to him, and which I want to read, and then I can say one or two words. And I want the students of literature to pay keen attention to my tribute. I know the speaker, I'm sorry I forgot to mention you, is a student of literature. And here it goes. If hell had a door, I would walk right back and get you, Johana. Because your fire was never meant to go out this soon. You burned too fiercely, too bright for your people, for your land, for justice itself. Today, Johana, we stand broken, but not defeated. Because you didn't teach us how to surrender, you taught us how to fight. You taught us To be fearing. You faced eviction not as a man running from power, but as a shield standing in front of the powerless. From the Mau Forest to the borders of Masai Mara and Kuria, your voice thunders like a storm refusing silence. You carried the pain of your people in your chest and turned it into courage that frightened those who profit from fear. The sky may never claim you in life, in fire and steel, but your spirit, that restless, defiant flame, still walk among us. You have become part of every tree you fought to save, every child you now who knows what it means to belong to the land. Johana, if I could, I'll storm through the hell itself and bring you back. But you wouldn't only tell me, "Don't keep fighting, keep standing." And that is what we'll do. Rest now, warrior. We'll carry your spirit into every battle left undone. To the people of Emurua Dikirr, kimeto Ngong pikich en neunekab kipsumiet. Menyeta mirmiriet menyin en one. The spirit of Ngong lives in us. And we are determined to make sure that we fight for the right of our people. Your Excellency, I've come to appreciate the fact that life is so fickle. Today you're here, tomorrow you're gone. The most important is for us to work and fight for our people. Ng'eno and I had some very interesting times together. When I was busy fighting for our people, he's busy fighting for his people. But there's one thing that I learned from him. Nothing would stop him. Your Excellency, these people of Emurua Dikirr are a special lot. They are not the ordinary Kipsigis you know. These are fearless people who have always fought for what they believe. They are fully educated, yet they are still behind. Your Excellency, I want to request you to consider fulfilling all those promises that Ng'eno had for his people. One, Your Excellency, and I will not be shy to say this, we still have our brothers who are evicted from the Mau Forest. And I participated in that without any apology to save this environment. But Your Excellency, we were supposed to compensate those people. I want to request you that we consider compensating those people. Give them a life. Recently, Your Excellency, there was a couple that trekked all the way to Nairobi wanting to see you. And I spoke to you about it, and you asked that the PS speaks to them. I want to plead with you to consider those people. I've also listened to these families. And Your Excellency, as a senator of Narok County, I want to request you to consider doing something special for these people. Now, Mr. Speaker, you are the chairman of the Parliamentary Service Commission. When we went to eulogize Ngong at his home, a young employee rose up and said, "There's nothing as bad as waking up on a Monday and not going to work." The problem we have is that we care so much about ourselves. We line our pockets. We protect ourselves with good benefits in parliament. But the moment one of us is uprooted out of this earth by God, every employee of a senator, of a member of parliament is left jobless. Mr. Chairman of the Parliamentary Service Commission, please remember the staff of Ng'eno. Find a way. And if there is a way in the PSC, you can pay them for the entire 5-year contract. Because when Ng'eno gave them that contract, Kimani, ero ngoja. When Ng'eno gave them that contract, they were assured of staying for 5 years. So I really want to plead with you to consider them.
Finally, Your Excellency, we came by road. The roads here are dilapidated. Please consider, and in fact it was very funny because when we were passing through Bomet, someone stopped our car and said, "Hii ndio barabara ya kwenda Singapore." And na ndio inaenda kwa waziri wa barabara. And we told them, "No, we are making strides." So I would like to request that you consider helping us so that these roads, hata ile barabara, ile daraja ilitengenezwa juzi, imeenda tena na maji, so that at least our people who are left behind can be able to continue supporting. This county of Narok and Bomet and all the neighboring counties here are industrious. When you walk around these areas, you see economic development. You see milk in the streets, on the road. You see people carrying fodder. But the problem is that the roads are so dilapidated, they cannot be able to get that food to the market. I want to end by saying we will miss Ng'eno. And I think the clergy here, you need to teach us on how to have a conversation with God to suspend death. Thank you so much.
Now, unajua history yote William Ruto anaambiwa tu pale. Lakini it's like saizi anajifanya anasikia, lakini akitoka pale hakuna kitu. Saizi hata ukiangalia kuna baadhi za magari zinapitia tu kwa maji. Maji, it's like mvua saizi ikinyesha inabeba haya magari. Na isitoshe hata kina Murkomen wenyewe wamevalia gumboots. Angalia.
Rest in peace, Johana Ng'eno, Rutenet Love. Rest in peace, Johana Ng'eno, Rutenet Love.
Umeona guys? So bado William Ruto hajafanya kazi. Hakuna kitu jamaa amefanya. Anafaa aende nyumbani come 2027. Now, let us listen to Johana Ng'eno's mom.
Johana Ng'eno hataondoka kwenda kila mahali kabla amsalamie mama. On Saturday, yeye mwenyewe alikuja kunywa chai na mama na kijana wao mkubwa anaitwa Paulo. Hao watatu. Baadaye Johana Ng'eno akamwambia mama, kwa sababu anajua mama anaomba sana, akamwambia mama, "Mimi nataka uniombee, uniombee." Wakati mama alianza kuomba, aliomba, kabla kumaliza kuomba, ndege ikafika. Na mama aliendelea mpaka ndege ikatua. Wakati huo, ndege aliposhuka, mama akamwambia, "Kumbe ulikuwa unaniambia uniombee na kumbe ulikuwa na safari." Johana Ng'eno alicheka na akasalamia mama, akaenda na akaenda wakati alienda kuanguka. Mheshimiwa Rais, mimi nataka tu kwa nafasi hii ndogo niwaonyeshe watu wa familia. Huyu ni Mama Mary ambaye ni mama ya Mheshimiwa Ng'eno. Mimi nafikiri unamjua sana. Huyu ni ndugu yake anaitwa Paulo Ng'eno na ni kijana mkubwa kwa familia. Huyu ni dada yake anaitwa Sarah. Mheshimiwa, yule mama ya hii vijana wawili, hebu mkuja hapa mbele kidogo. Pole pole, kuja. Yes. Mama ya vijana hao wawili ndio Ng'eno anamfuata, na hao ndio wanafuata Sarah. Hawa ndio watu wa familia. Tuko na familia kubwa, lakini hawa wamekuja mbele, ndio nimesema niwaonyeshe. Mheshimiwa Rais, tunashukuru na tuko pamoja na wewe. Tuko pamoja na wewe na ushike familia. Labda ingawa mama ni mkongwe, labda atasema neno moja ama maneno mawili. Karibu. Ai, mwa Kipsigis. Ongea kwa lugha. Mwa Kipsigis, mwa Kipsigis. Okay, okay.
Akat korok. Ochamegei tugul chekitupche. Abaibai mising amun kimi tugul. Kiamdoi rirechu. Ko en iman, Ko a lakwa ne nyaran mising en taitab Jehova. Amun besiet ne kiwendi Johana ko kwendi banda age, ko king'et ak konyo ole ami ak kole soiwon. Ko saenyun kotam asochini kila tugul koboto serikali. Asa ak ale ui komie. Abore tamwoe kochun ndegeit. Asa ane kora abore katar saet korib bebeit ng'wony. Ale Johana, yu kele asae ko kamurwo oret ndegeit, kororio kole kamurwo oret konyone. Ale bakobulbulen saet katakekas, kole makakas Jehova ne, ko kianai ale kikas Jehova amun matin kotile ndegeit kokase ako biik amwoini Jehova. Ko chekitupche en kainetab Jesu. Ale ak biikab Tigiri, kongoi mising, kaakatak. Kikoyumak Jehova ak Johana. Kikoyumak ine mising kokotok emoni ako Johana. Ara ko kongoi en okwek, akotok tugul ale kongoi. Ko kit nekamwochini President Arap Ruto, ko mamondoi ng'echeret en konyun. Mamondoi ng'echeret en konyun amu atinye lagok chekikosomesan Johana. Ako kikosomesan tugul, mami lakwet nemotinye degree. Kobaten kityo akonu tugul asioker nekokochi konam ng'echeranito. Ko ng'olion any notinye ko noniton, wekse ng'echeret konyone kaa, mamondoi. Ko kongoi mising, ng'oliot nenyun nekamwa ko noniton, ale wekse ng'echeret konyone ko, okose biikab Tigiri tugul ak okose bororiot tugul. Ko kamwa ale nyone ko ng'echeret amun atinye lagok chebo lagokchuk kora, amoche konam ng'echerani. Amun betut nekimoche wikit agenge sikonyokwo Johana, ko kikiborwon kimuton biikab serikali ak koleon nyon nam ng'echeret. Ale ainon? Kole president. Ale ane? Kole inome. Kikimutan ak abwototi ale kalyan bichu sikondeon aik president ako karaositu. Amuche abois? Awe any asikebendi ne kakinaman eunek ak kebe. Ak abwoti kityo ale kalyanan ng'alechu. Kebe man kemi oret, atelel kiten asiru nguno. Ko yasiru any ak asisikei any ale Jehova kalyan? Kalyan o Jehova? Kosisikei Jehova tole le tam itwekwo. Kole yome kou nonito. Ko ngunon chekitupche, ko amut kowo, abwat ale abere kitakimwowon kele kobo kokung ng'echeret. Anan kialen okwek? Sikole keleon inam ng'echeret komakokile kabakach lakwaninyu ng'echeret. Konaman kele ainon inye nenome ng'echeret. Ko kamwowok any ale nguni ale ak biikab Tigiri kong'eten serikali tugul, ng'echeret komawendi buch. Kingele onam ko kikingen atinye lagok chenome. Ma ane. Kayama ng'alechoniton, yome Jeiso en chetenchon en kainetab Kwanda ak Werit ak Tamirmiriet ne Tilil. Inasa agenge. Inasa Kiptayat nenyon Jehova ak Werit ak Tamirmiriet ne Tilil. Kongoi Kamuktaindetab Israel. Kongoi amun koiribech kot ko nguni kemi ak tupchosiechu tugul kechomegei. Kwandanyon Jehova, ingen kit age tugul, rirek chekitinye, ko sikaikaech ak ikaikai serikali. Amun manegen nerire, rirtos serikali ako rirtos biik. Kamuktaindenyon Jehova, telelchin serikalini en Kenya. Telelchin biikuk en Kenya. Rib biikuk Kamuktaindenyon, amatingwochi biikuk ng'otibindab karisiekab bonwekwak chebendote. Ikochin kobendatenen Kamuktaindenyon ak inam steering en karisiek chebune. Kwandanyon Jehova, kasaa akobo chebune karisiek en bet ak kemoi. Kasaa akobo chebune ndegeisiek En bet ak kemoi. Asaa akobo chebune melisiek en bet ak kemoi. Ak alen Jehova, rib bichu kwandanyon. Tononchi bichu, tononchi serikali sikoburgeit emoninyon bo Kenya. Amen. Kalen Jehova imie.
Huyu ni